Haya yote na mengine mengi utayapata ndani ya Bongo Trendy TV.
But yes, of course, mimi ni Casanova bin Casanova, the great of the all time, and again and again, once again niko na Ramadhani Kabwili. Bwana kwaje?
Poa poa, inakuwaje?
Unyama.
Fresh.
Bwana, miongoni mwa watu ambao wamesubutu kunyanyua vipaji kitani, wewe ni miongoni mwa wana kama wao. Unajisikiaje kuwa miongoni mwa watu ambao unaweza kutimiza ndoto za vijana wenzako mtaani?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii ni msimu wa 4 nikifanya hichi kitu. So kwangu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uwezo wa kuweza kufanya hichi kitu kidogo kwa jamii.
Na kwa haraka haraka ni kombe ambalo limechukua wana kijiji, tuseme ni kama kijiji kimejaza hapa. Gharama zake shilingi ngapi ile kombe kuanzia mwanzo mpaka mwisho linaishia? Wako unatumia shilingi ngapi za Kitanzania?
Kwa haraka haraka ni bajeti ndogo tu ya milioni 2. So kwangu ni bajeti ndogo, lakini pia nadhani ni kwao ni kitu kikubwa. Kwa hiyo nimejiweza kujimeki kuweza kufanya hichi kitu, kumpata sponsor kuweza kunisaidia katika mashindano haya kama vifaa vya michezo na baadhi ya mipira, na unaona kuna uniform za referee ya, na pia finali kuweza kutoa jezi za finali kwa timu moja na timu nyingine ili kuweza kuyaleta mashindano mazuri.
Mshindi wake anachukua kitu gani hapa?
Kwetu kwa msimu huu tumeandaa mshindi wa kwanza atachukua kombe ambalo anaweza kuondoka nalo, mipira mitatu, jezi seti moja na medali kwa watu 20. Pia kwa mshindi wa pili anachukua jezi seti moja na mpira mmoja, na kuna mfungaji bora ambaye mfungaji bora atapata kiatu na kikombe cha kiatu, kipa bora pia atapata gloves na kikombe cha gloves, na mchezaji chipukizi tunapenda kumuendeleza maisha yake ya mpira, so tutampa kiatu, na mchezaji bora wa mashindano tutampa mpira ili kuweza kumuinua na yeye aweze kusonga mbele zaidi na zaidi.
Kwa kweli ni tofauti kidogo, umedili na zile zana za kumprove mtu kwenye kiwango, sio kama ambavyo tumezoea kuona kwenye makombe mbalimbali, labda kutia mbuzi, kutia ng'ombe. Kwa nini labda wewe uliamua kudili kwenye kumwezesha mtu zaidi kwenye kufanya kuwa bora katika performance zake?
Lengo kuu ambalo nimeanza kulizungumzia mara kwanza ni kuwasaidia wenzangu ambao hawajaweza kupata nafasi ya kuinua vipaji vyao. So lazima niweze kuboresha vile vichache ambao wanaweza kawa wao wenyewe wanaweza kawa hawana. Kwa hiyo kama viatu nimeweza kuboresha jezi, wanaweza kufanyia mazoezi, pia naweza kuchezea mechi. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni kitu sahihi kukileta kwa wakati huo.
Sawa. Miongoni mwa interview ambayo nilisikiliza kwa Millard Ayo, kwamba ni mchezaji wa Yanga lakini una likizo ya muda mrefu kidogo na mkataba wako unaisha Julai kama sikosei. Kwako wewe inakuathiri kiasi gani kwenye kiwango chako kwa likizo ya muda mrefu?
Na kwanza pia kuna maisha ambayo nimeyazoea kama mama mchezaji, kuwa na family ambayo nimeiona siku zote na muda wote nikuwa nayo. Leo hii siko nayo, niko nayo mbali, ni jambo la kwanza. Pili, inanidhoofisha pia kwa sababu unajua ukiwa kwenye system ya taifa, so kuna vitu vingi sana yani vimeniharibia. Kwa hiyo lakini nashukuru Mungu kwa uwezo ambao umeweza kunipatia kwa sasa, hilo ninaweza nikamshukuru Mungu kwa sasa.
Okay, sawa. Unafanya mazoezi,
Ya, nafanya mazoezi yenye program nzuri tu. Kuna program ambayo nimepewa ya gym, pia kuna program ya uwanjani, so na kuna pia kuna muda wa mapumziko pia naupata zaidi.
labda kuna mazungumzo yote na timu nyingine mbalimbali ambazo zimeweza kujitokeza ambazo zinahitaji huduma yako?
Kwangu mimi hakuna timu ambayo nimeweza kuzungumza nao kwa sababu pia meneja ndo anahusika, alafu nipo ndani ya mkataba, kwa hiyo siwezi kulizungumzia sana kwenye swala hilo la masuala ya mkataba. Yeah.
Lakini ikitokea Yanga naongeza mkataba naye, you ready kuendelea na kikosi cha Dar es Salaam Young Africa?
Niko tayari kwa sababu ni mchezaji bado wa Yanga, pia ni zao la Yanga. Kwa hiyo ikitokea nahitaji kuongeza contact nitaongeza. Ikitokea sijapata bahati ya kuongeza contact, mpira ni maisha yangu, nitacheza.
Sawa. Ikitokea soko baya, ikitokea Simba Sports Club, Bwana Kabwili, sisi tunahitaji huduma yako, sababu ulianza kuwika toka ukiwa mdogo kwenye 2017 sikosei, kwenye 16 fikiri AFCON ya vijana ulikuwa unawika ukifanya vizuri, wanahitaji labda kuendelea labda kukua pale Simba. Management imekuwekea kibunda mezani, bwana twenzetu Simba tunaluka. Kabwili, wewe ni hustler bwana, mtafuta maisha.
Mpira ni maisha yangu like, kwa hiyo Kwenye swala hilo siwezi kulizungumzia sana kwa sababu niko ndani ya mkataba, lakini ikitokea, mpira ni maisha yangu.
Ila ni maisha yako. Kwa lolote linaweza likatokea lile. Sawa, lolote linaweza kutokea. Umekuwa hodari sana Dar es Salaam Young Africa inapokuwa inafanya vibaya, haijafanya vibaya kwa sababu ya kufanya vibaya. Sometimes like ina rules na nini na nini kikawaida. Umekuwa ukimotivate. Pengine watu wanauliza kwa nini umotivate wakati kama timu imekutoa imekupa mapumziko hivi, kwa nini umeamua kumotivate watu?
No, sijatoka kwenye timu, bado nipo kwenye timu.
Yaani ile likizo.
Yeah, nipo kwenye likizo ambayo yani kila mtu anajiuliza maswali yake, anaongea anachokijua yeye, lakini mwisho wa siku klabu ina misingi yake. Pia na mimi na misingi yangu ambayo nahitaji kufika mbali. So nitabaki kwenye msingi wangu na msimamo wangu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo sijui huyu kaongea nini, huyu kaongea nini, mimi huwa siangalii. Naangalia maisha yangu ili niweze kusonga mbele. Na ndio maana na watu wengi nyuma ya Kabwili.
Sawa. Kuna ngoma inaitwa Utamu Remix. Harmonize aliweza kuimba ile ngoma. Alitaja jina lako. Ile likajikaje, maana alizingua ama ule una fresh tu?
Muziki ni kazi yake. So anaendana na mtu ambaye ili kuweza kutrend. Kwangu mimi siwezi kumzungumzia vibaya, na mheshimu. Pia ni mshikaji, pia ni mwananchi mwenzangu, so na mheshimu na kumpa respect kubwa zote.
Pengine alikucheki before kutoa ile verse.
No, hajawahi kunicheki.
Na baada ya kutoa,
Zaidi tunaongea vitu vingine tu, na baada ya hapo nilimcheki. Alinicall. Alinicall akanambia, hamna bwana, si unajua. Basi nikamwambia. Okay, tukaongea masuala yetu kama sisi wenyewe kama wenyewe. Mwisho wa siku akawa mambo yameendelea na wakati.
kitu gani ambacho kinakukwaza unaposikia mtu anakuzungumzia vibaya? Let's say bwana Kabwili kashuka kiwango sasa hivi.
Ni bora nifuate aniambie ukweli kuliko kakaa ukanizungumzia vibaya. So sipendi. Nachukia, pia namchukia mtu wa namna hiyo.
Tukitoa mpira, Kabwili ni mtu ambaye anaweza kufanya biashara gani? Ama na kitu gani kingine tukitoa mpira?
Outfit ambazo nguo, napenda kufanya biashara hiyo. Pia napenda kufanya biashara ya chakula.
Katika hizo zote mbili unazo moja wapo?
Yeah, na duka la nguo.
Nilipita pale kwenye duka lako la nguo ambalo ulitualika waandishi habari na tulikuja. Kwa bahati mbaya tumeona lile bango limebadilika linasomeka Esma na nili Esha. Tukajiuliza Kabwili ameuza duka kama kibiashara ama ni dada yake?
Kwanza nikupe taarifa, yule ni dadangu na nilibadilisha biashara kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea. Ya, ilikuwa inaingiana biashara na masuala ya mpira. Kwa hiyo mwisho wangu wa siku nikaona nibadilishe biashara, niweze kuweka biashara ambayo itakuwa ni rahisi pia mimi mwenyewe kupata kipato.
Kama kuchange biashara.
Yeah.
Sawa, nice. Kati ya moshi sigara na bangi, upo huwezi kukaa nao karibu kabisa?
Sipendi kuvuta bangi na sijawahi kuvuta bangi, sijawahi kuvuta sigara wala sijawahi kujaribu kuvuta sigara. Sijatarajia kufanya hivyo vitu kwa sababu najenga malengo yangu mazuri. So na future ambayo natamani kuifikia kama wenzangu ambao wamenipita, pia natamani kufika sehemu sahihi ambayo itakuwa ni sahihi zaidi kwangu.
Mshikaji gani huwezi kuroll naye kabisa, ni kwenye maisha yako kabisa, yani mshikaji huwezi kuroll naye kabisa?
Mnafiki. Sipendi mtu mnafiki, huo ndio kweli. Kwa sababu mimi ni mtu mkweli, napenda kumwambia mtu ukweli. Ukiniuzi mimi nakwambia, ukichukia sawa, lakini simpendi mtu mnafiki, huo ndio kweli.
Katika zile issue ambazo zilikuwa zimetokea tokea, kuna wana walikuwa wanafiki kwako?
Yeah, wako wengi. Wako wengi walikuwa wakikaa, wengine vikao kuhusu mie. Lakini mimi, familia yangu na watu ambao wananijua na ambao ndo niko nao mpaka leo, na kuna wengine wanatamani kujirudisha. So kwenye maisha lazima ukiona kuna rafiki akufai lazima umpunguze ili uweze kuendelesha maisha yako.
Bwana, ili tutusue lazima tuende kwa roge, kwa mganga. Kuna mshikaji ama mwana ambaye alishakushawishi kwa kitu na ushakwenda kwa mganga?
Du, sijawahi kuwaza, lakini uchawi upo. Sijawahi kuwaza kwenda. Mimi ni mtu ambaye napenda sana mambo ya dini, so sijawahi kufikiria hicho kitu.
Msanii gani ambaye unamkubali wewe kibongo bongo? Yaani ile ukitoa ile mimi nakubali wote, of course jibu litakuwa ni hilo. Lakini kuna msanii ambaye ni favorite, yani ngoma zake nikishika simu yako ngoma 3 5 za mwanzoni lazima nikute list ya msanii huyo.
Wa kibongo au singeli?
Wa kibongo. Ukitoa singeli. Sababu wanamuziki wanampira na singeli ni damu damu. Sisi tunasemea ule muziki ambao watu wanaofahamu Bongo Flava ambao watu wanaipa purity.
Mimi mpenzi wa Alikiba.
Nini Alikiba? Kwa sababu hamna katabata wote.
Na hapana. Unajua mtu akiwa anajua kuimba anajua kuimba pia. Ana respect, hajalishi wewe ni mdogo au mkubwa. Hivyo. So kwangu mimi Alikiba.
Sawa. Ni kitu gani ambacho hauwezi kufanya kabisa katika maisha yako na utegemee kukifanya?
Kumdhulumu mtu
Hujawahi kumdhulumu mtu?
sijawahi, ni bora nimwambie sina.
For real?
Sure.
Okay. Sawa. Tabia gani ambazo huzipendi kutoka kwa wanawake wa kibongo bongo?
Hasa akinichiti.
Kwani mwanamke kuchiti?
Sipendi. Kwanza nikishamuona tabia yake haendani na mimi, hata kwa salamu yangu hawezi kuipata.
Sio kuchiti.
Kwa mwanamke.
Kutoka kwa mwanamke mwingine.
Nishasahau kiukweli, kwa sababu mara zote inakuwa mimi ndo namwacha.
Mara nyingi unaachwa unaacha.
Mimi ndo namwacha.
Hujawahi kuchiti wewe.
Mimi sijawahi kuachwa.
Pia kwa Mungu bwana.
Na pia Mungu na leo dini yangu ya Kiislamu sijawahi kuachwa.
Kabisa.
Mimi ndo namwacha mwanamke.
Sababu
Kwa sababu naamua tabia zako. Nikiona haziendani sana nakwambia, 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 alafu unielewi wala unisikii. Mimi naona bora nikuache. Endelea maisha yako na mimi niendelee maisha yangu.
Swali matatu ya mwisho kwa upande wako. Sababu ya mwisho ambayo ilimfanya block mwanamke Instagram ama WhatsApp ilikuwa sababu gani?
Ni mtoto wa kiume mwenzangu, so nilimfikishia taarifa. Mwisho wa siku mimi na yeye tutazidi kuishi. So tukaishi, akafahamu amekosea, tumebaki kuwa marafiki, lakini mwanamke nilimblock kwa sababu alinionyesha rili hayuko pamoja na mimi, yuko pamoja na mwanamke mwingine. Kwa hiyo yeah, iliniuma kwa sababu niliishi naye karibia 2 years.
Poa sana. Sawa. Kwa nini Kabwili hajaoa mpaka hivi sasa?
Inshallah panapo majaliwa
Kwa nini hajaoa?
ataoa mwezi wa 5 ambao utakuwa mwakani.
Okay. Sawa. Swali la mwisho kabisa kwako wewe. Tunakufahamu wewe ni mbongo, mzalendo kabisa. Uko smart. Unayafahamu maswala. Pesa yako mwisho kushika ilikuwa shilingi ngapi leo?
Sikumbuki nimeshika shilingi ngapi. Ila nakumbuka mara mwisho nimetoa kwenye gari kuweka mafuta 50,000. Ndio nimekumbuka hiyo.
2000 na mnyama gani?
2000 mpya au ile ya zamani?
2000 mpya tu na mnyama gani?
Aina mbili.
2000 mpya sasa mimi tunatumia na mnyama gani?
Nisiongope. Mimi sijashika 2000 na miaka sasa hivi. Na miaka sijashika 2000.
Moja 2000 na mnyama gani? Okay, sawa, nice. Bana 2000 na mnyama wa Simba.
Na okay. Ni vizuri.
Okay, sawa, nice one. Labda una chochote cha kuambia Watanzania ambao wanakusupport lakini pia wanatamani kuona Kabwili katika level yote international mashindano nini kwa ujumla total?
Kwanza niwashukuru Bongo Trendy kwa kuja kunisapoti siku ya leo kwenye hatua hii ya nusu finali kati ya Tabata Shule na Falsafa. Niwashukuru pia, niwakaribishe media zingine zote ziweze kujumuika na mimi, ziweze kunipa sapoti kwenye haya mashindano, kwa sababu nadhani hii ni hatua ya mwanzo tu. Huko mbeleni nitazidi kufanya vitu vikubwa kutokana na sapoti ya media tofauti tofauti. Pia naomba niwakaribishe media zote. Niwakaribishe media zote siku ya Jumapili ya wiki ijayo ambayo itakuwa tarehe 1 mwezi wa 5, siku ya finali, kwa sababu kwanza kutakuwa na burudani kubwa kuanzia asubuhi mpaka mwisho ambayo itakuwa ni siku ya jioni kabisa. Yeah.
Kwa hapo tunasherehekea Idi.
Tutasherehekea kwa pamoja, nadhani baada ya hapo kuna kitu tumekiandaa pia.
Sawa bwana, mimi nakushukuru bwana.
Asante sana.
Sawa bwana, mtazamaji wa Bongo Trendy TV anaitwa Ramadhani Kabwili, goalkeeper wa Dar es Salaam Young Africa na lakini pia ni CEO wa mashindano ya Ramadhani Cup. Bwana, behind of the camera Mnyamwezi kabisa Stani 6 minutes Kasamalo, the guy of the all time. Usiache kunifollow.
Bongo